Mafundisho mazuri makali watu hawapendi, wanapenda mahali wanafunikwa funikwa tu, hapo wanajaa. That is why ulimwengu iko na wateja kuliko kanisa. Ulimwengu iko na watu kuliko kanisa. That is why tunapambana na wao. Kanisa haijai na watu kuliko ulimwengu. Kwa disco wakienda wanacheza wanacheza na wanatoa 100,000 wanagawanya hapa hapo, sha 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 sha. Bado mnapenda ulimwengu kuliko Kristo. Lakini the same same person akija church, hata kama anakufa pale, hata sadaka hatoi na anakufa pale. Hata angesema jamani, kama nakufa saa hii nitoe yote kwa Mungu basi, hatoi. Lakini kwa disco ako na afya na anatoa. Na pale ameenda kuchukua HIV na kunywa pombe, baadaye abaki na ugonjwa, anatoa pale, chukua pesa iko, chukua, wanatoa kweli. Mpaka kwa klabu anasema keep change, hizo 20K nitakuja na marafiki zangu, ni crate ngapi? Crate 15. Sawa, haina neno. Haleluya. Anayeimba disco kwa disco kwa klabu anaimba, lakini wanaotoka kumbariki wako wengi, wanatokezea pale tu, hata waheshimiwa wanagawanya tu hapo, na ngoma pia inaendelea na wanagawanya tu. Nipate mhubiri kanisani ambaye anahubiri na washirika wanapeleka sadaka madhabahuni, wameguzwa na mahubiri. Mumekauka hapo hapo. Tangu nihubiri, nani ameguzwa na mahubiri yangu? Nani ameguzwa na mahubiri yangu? Amesema mimi napeleka sacrifice yangu, jamani, mimi pastor umeongea mpaka nimesikia. Hakuna. Hakuna. Ukweli nauma, si ndio? Yeah. Mkienda kwa disco mko macho kweli. Mtu akienda kwa club ako macho mpaka ametoa vest, anacheza mpaka kofia hata ikai hivi, amefunga na hivi. Nipate mtu kwa Yesu anayeruka hivyo huku grade. Akusema amen. Unaweza chukua mke wako ukampeleka kwa klabu, ukakodisha nyumba mkakaa huko, hata girlfriend. Si uchukue hata mke wako muje kwa Yesu Kristo, sema leo ni meza ya Bwana, ninaenda kupanga huko, nikae huko kwa hiyo kanisa kama ni siku tatu, Friday, Saturday, Sunday, nitoke nikae nimepona. Unaona ni gharama. Nenda kwa club, nenda kwa club, kula raha, utakufia huko, utanipata kila kanakuja kukuzika. Niko tu hapa tu kwa Yesu. Hata kama unaona ni takataka, kuna afya tele. Maandiko nasema heri siku moja tu uingie ndani ya church kuliko siku kadhaa ulioenda nje ya church. Enda uzai mwanangu, uzai salama.
Asante.
Lakini jitenge na ulimwengu, iwe ni lesson kwako. Toka kwa ulimwengu kabisa. Wazazi wako nao kusomesha wako na lengo na wewe. Sasa hiyo wamepata nini? Ujauzito wako ndio watalea. Ujauzito wako ndio watalea. Unawaibisha wazi, broad daylight. Unawaibisha.